Leo tuko hapa katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo kuadhimisha siku ya kimataifa ya taka sifuri duniani, lakini pia kusherehekea mafanikio ambayo yametokea katika mradi wa Simu2000 sokoni ambao ulikuwa ni mradi wa taka sifuri.
Na katika Tanzania kama tunajua, asilimia kubwa sana ya takataka ni taka ozo. Maana yake hakuna sababu lolote ya sisi kusafirisha taka ozo kwenda mbali. Tunaweza kutengeneza mbolea pale pale, tunaweza kutumia black soldier flies, tunaweza kupunguza hatari ya mabadiliko ya tabia nchi inatokea sana na takataka. Sasa tuna nafasi ya kufanya kazi kubwa kwa pamoja, na tukifanya kazi kubwa kwa pamoja, kwa kweli tunaona matokeo makubwa pia kwa pamoja.
Mradi wa Simu2000 ni mfano halisi unaoonyesha kuwa taka ozo zinaweza kubadilishwa kuwa mboji yenye manufaa na hivyo kupunguza athari za kimazingira huku zikileta thamani ya kiuchumi ndani ya halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo. Maadhimisho ya siku ya taka sifuri ni muhimu pia kutambua kuwa juhudi hizi zinaendana na maadhimisho ya siku ya taka sifuri kimataifa na taka ambayo inahamasisha dunia nzima kuchukua hatua za kupunguza taka na kulinda mazingira ndani ya dunia yetu kwa ujumla. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema kuelekea taka sifuri kwenye taka zinazotokana na chakula. Maadhimisho haya yanatukumbusha kuwa kila mmoja wetu ana nafasi ya kuchangia katika kupunguza taka kuanzia ngazi ya kaya, jamii hadi taifa kwa ujumla.
Kwetu sisi hii taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Nipe Fagio imeweza kuweka chachu kwenye halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo ya kuweza kufanya kwamba kulifikiria jambo hili pia kwa sehemu katika masoko mengine.
Ikiwa ni mradi wa kwanza Tanzania ambao unaonyesha matokeo makubwa na namna ambavyo mifumo kama hii inapunguza gharama ya uendeshaji na usimamizi wa taka kiujumla, hususan kwenye utengenezaji wa mboji unavyoleta tija ya ajira na kuboresha vyakula ambavyo tunavipata.
Na mradi huu ulipofika umeweza kuniongezea kipato na kunipa ujuzi.
Lakini pia imefanya maeneo ya sokoni kuwa katika hali ya usafi na wafanyabiashara kwa sasa wanafanya kazi katika mazingira ambayo ni safi.